Mimi nataka niongee mambo ya Gema, maana mimi nashangaa hii mambo ya Gema, nashangaa mtu kama Gachagua. Gachagua ni mkabila mkubwa sana. Gachagua anajaribu kuleta ukabila katika taifa letu la Kenya. Na Gachagua, wacha nikuambie, na nimesikia kuna shirika fulani imekuambia chunga ulimi wako. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina matatizo makubwa. Na wacha nikuambie Gachagua, kutoka bunge la mwananchi Jacaranda, na kuambia saa hii hii maandamano unaitisha Kenya iwake moto. Mimi nasema serikali ikuchukulia hatua kubwa sana kabisa, maana we ni mchochezi, unataka kuchoma taifa la Kenya, unataka Wakenya wamwage damu, unataka Wakenya wapatikane kwa magunia. Mimi nakwambia Mheshimiwa Gachagua, tumeangalia mtu kama Sonko wakati amekuwa impeached. Sonko miaka 10 amenyamaza, Waititu miaka 10 amenyamaza. Kwani wewe ni Yesu ndo unataka kuanza kuongea kwa kila kitu? Tunakuambia Mheshimiwa Gachagua, whether you like it or not, hautawahi kuwa kiongozi kwa taifa la Kenya. Wewe ulishaisha kama kiatu, uliisha kama soli ya kiatu. Na nakuambia Gachagua, wewe ile kitu mimi najua wewe Gachagua, na nakuambia Gachagua, unafaa ukae ukijua hivi, hii taifa sio wewe. Hati unataka kujiita tu wewe ni mtoto wa Mau Mau. Mau Mau gani? Wewe mwenye umekuwa ukikula chakula ya IDP. Umeibia IDP chakula huko Molo ukiwa DO. Unakuja kutuambia nini? Enda utoe mtoto wa ndugu yako mwenye umemfunga miaka 30 kwa kutetea mali ya watu wao.
Hey.
Unakuja kutuambia nini bwana? Hatunakuja kujiita Truthman. Wacha tukuambie Gachagua, hakuna mahali Gachagua alisaidia Ruto kukuwa rais.
Amen.
Ruto ye alianza, Ruto amejenga mlima zaidi. Ruto amejenga makanisa mlima.
Hey.
Mimi nasema Mungu ndo alisaidia Ruto akakuwa rais, na kutoa kwake ile vile alikuwa anatoa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi hiki tunasikia sijui hati watu wa mlima, hati bila mtu wa mlima huwezi kuwa president. Bwana, hiyo ni ndoto. Na nasema hivi, Kalonzo Musyoka ambaye wewe ndo umekubali kupangwa na Gachagua. Kalonzo, wewe ni mwanasiasa wa kitambo. Wewe ni mwanasiasa wa kitambo. Mtu kama Gachagua atatoka nyuma aje akufanye kama remote. Yaani ukiangalia Gachagua anataka atumie Kalonzo kama remote. Bwana Kalonzo, wewe bwana, uko na miaka ngapi Kalonzo? Mbona unataka kutumika? Mbona watu wa Ukambani mnajaribu kuingia box ya Gachagua? Nakwambia Gachagua, usitry Gachagua kukanyaga Western, na tunaenda kupanga wa Western. Na mimi wacha nikimalizia hivi, mimi nina furaha kubwa na ninafurahia kabisa rais wangu Ruto anakuja Embakasi.
Hey.
Na hii Embakasi East yenye Mheshimiwa Ruto anakuja hapa.
Hey.
Mimi nakwambia Mheshimiwa Ruto, unakaribishwa. Sisi ni vijana wako, tuko kwa ground.
Sawa.
Mimi kama Heart of the Lion niko kwa ground nikiimba sifa zako Ruto. Barabara umetengeneza. Nikiangalia hii Soweto. Hii Soweto, Ruto vile umetengeneza barabara, umeleta kitu inaitwa mabadiliko. Ni vile wanadamu hawawezi kubali. Na mimi nakwambia Mheshimiwa Rais Ruto, hii vile unakuja hapa next week, usitishwe na chochote.
Hey.
Wewe ngoja kwanza, usitishwe na chochote. Unaona? Usitishwe na chochote.
Hey.
Tunasema hivi, usitishwe na chochote. Hamutanisumbua na makelele yenu.
Ongea tu, ongea.
Hamutanisumbua. Unaona?
Wacha ongee.
Ile kitu yenye iko Mheshimiwa Ruto, usitishwe na chochote.
Wacha ongee. Hey.
Tunakukaribisha hapa Embakasi East.
Hey.
Hakuna hata mbunge wa hapa hata kuzuilia, hata MCA. Tunakuambia wewe ni rais na ulichaguliwa na katiba. Wewe ni rais wa Gachagua, ni rais wa Martha Karua, ni rais wa Kalonzo, ni rais wa Raila, ni rais wa Uhuru Kenyatta, ni rais wangu, ni rais wa Wakenya 47 counties.
Hey.
Na mimi nakwambia Mheshimiwa Ruto, kwa hivyo unakaribishwa na sisi tunakuhitaji na tutasimama kwa ground na kutoka leo mpaka kesho sisi tutaendelea. Na ninasema hivi nikimalizia, ile kitu yenye iko, vijana wanakupenda Ruto. Unaona vijana vile wanaimba hapa hivi. Wachana na hii ya Gema hii. Hii ni Gema, hii ni Gachagua. Hii ni Gachagua, hii ni Gachagua. Hii ni utafanya nini?